Bado tunaendelea kuwasaka.
An alarm has been raised over hundreds of teenage girls and boys in West Pokot County risk missing going to school due to poverty, early forced marriage, teenage pregnancies and female genital mutilation. Jitokeze Wamama Africa Charity says more than 50 girls and boys from West Pokot and Tiaty in Baringo have been rescued since November last year. It also says more girls risk being married off before the April holidays. FGM prevalence rate in the county is 74%, according to a report by the Kenya Demographic and Health Survey 2022.
Mwana 12. Oxford. Jitokeze kwa mwaka huu inawapatia watoto zaidi ya 50 nafasi ya kujiunga na shule ya upili. Hawa watoto wote wanatoka kwa familia za chini mno na wako katika hatari ya ukeketaji na ndoa za mapema. Serikali ya kaunti pia kwa mashirika mbalimbali tuungane tuimarishe maisha ya Wapokot zaidi akina mama na dada zetu. Tuwe na uwazi na usawa wa kijinsia.
Nina furaha tumepata wasichana 52 pamoja na vijana ambao wanaenda shule, na ninafurahi shirika hili wamejitolea kusaidia wasichana. Na ningeomba kaunti yetu ya West Pokot wawe wanatembelea vyuo kama hizi, waangalie shida gani yenye watoto wanapitia. Alafu ningependa tena kaunti yetu ya West Pokot waangalie upande wa Alale ambao watoto wengi wanaolewa kwa miaka yenye haijafika.